And I put to you that you're making your evidence up as you go along.
Wakili wa mashtaka Anton Steinberg alipomuuliza shahidi huyu maswali kwa mara ya pili baada ya mawakili wa utetezi kumaliza, alidhamiria kuwaonyesha majaji kuwa shahidi ameanza undumakuwili.
You told the court today that the persons mentioned there, persons 6 and 7, you did not know them, and those names were supplied to you by person number 3.
Ndivyo nilisema kwa sababu ya
The person who knows all those people is person number 3.
I'm quoting what you said in evidence on Wednesday. Today you said you didn't know number 6. And what I'm putting to you is that on Wednesday you said you did know him.
Wednesday hiyo nilisema namjua mtu namba 6.
Kwa wakati mmoja, shahidi alionekana kulemewa.
Mr. President, please.
If you want to say something, please do it quickly.
Unaweza ruhusu mimi nitoke nje kidogo tafadhali?
Can you make it quick, Mr. Ma? You can escort the witness quickly and then come back.
Mawakili wa utetezi wakitaka kuonyesha kuwa wachunguzi walikusanya habari bila kuthibitisha ukweli wake.
Did the prosecution investigators ever, for example, come to Turbo or to where you claim to live to check up on your story? Do you know if they ever did that?
Sijui, lakini sikuwaona.
But knowing they would have found out your lies, you still felt safe to make these lies because you received a guarantee from persons number 1 and 3 that they wouldn't come near your region.
Ndivyo.
Shahidi huyu anasema kuwa hakudhania kwa wakati mmoja atafikishwa mahakamani kukabili uongo aliosema. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.